Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, basi bila shaka zinakuwa zinaweza kufikia moja kwa moja kwenye simu yako pindi tu ambapo ukiweza kuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Hii itakuwezesha kuwa mtu wa kwanza kabisa kuwa unapata taarifa pasipo na kuanza kutafuta huku na kule. Wewe moja kwa moja kwenye simu yako unapokea ujumbe ama notification kwamba kuna taarifa mpya imeweza kutoka Winner Media, ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Tafadhali fanya hivyo sasa hivi ili kuendelea kupata taarifa kemkem za kimichezo. Maoni yako ni muhimu kabisa kwenye upande wa comment, niachie hapo. Nasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania, mkoa niandikie hapo. Uko nje ya Tanzania niandikie uko nasikiza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kutoka kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Bana, unafahamu ligi ya mabingwa barani Afrika ndio muda wake huu. Unafahamu ya kwamba sasa hivi ndio kipute kinakuwa kinalindima kweli kweli. Ukiweza kushuhudia hapo kwa siku ya jana Simba Sport Club dhidi ya Al kule katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, ambapo ulishuhudia Simba akiweza kupokea kichapo cha bao 1-0 na kuweza kupoteza mchezo huo nyumbani, akiwa ameweza kujaza uwanja kweli kweli, mashabiki wakiwa lukuki. Leo hii pia kuna game nyingine ambayo inapigwa, game ambayo inatizamwa sana barani Afrika. Hapa nazungumzia si wengine bali ni Young Africa, ni mabingwa wa muda wote ndani ya ardhi ya Tanzania, wakiwa wanacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini. Gwiji huyu mkubwa kabisa barani Afrika kwa sasa, huwezi kuacha kumtaja katika zile timu kubwa barani Afrika top 3, huwezi kuacha kumtaja Mamelodi Sundowns kutokana na ubora wake ambao yuko nao kwa wakati huu na kwa kipindi ambacho cha nyuma hapo umeweza kushuhudia pia alitoa kombe hili la ligi ya mabingwa. Kwa hiyo Yanga anacheza na watu kweli kweli, fedha imewekwa kweli kweli kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Sasa taarifa kuhusiana na kikosi cha klabu ya Young Africa nchini ya kocha Miguel Gamondi kimeweza kutangazwa mapema kabisa, ambapo awali ulishuhudia kwamba kuna nyota ambao walikuwa hawapo ndani ya kikosi, lakini mambo yamekuwa vizuri shwari kabisa. Unaambiwa wote ambao walikuwa hawapo kwenye yale majina ambao waliweza kutangazwa kwamba na kocha Miguel Gamondi katika mkutano wake na waandishi wa habari kwamba hawatokuwepo, wamekuwepo. Kumbuka kwamba ile ilikuwa ni mbinu tu ya kuweza kuwapoteza wapinzani, lakini hauwezi kuacha kuamini kwamba Pacome ndani Yao Kouassi ndani. Ngoja nikusomee kikosi kamili kilivyopangwa leo hii chini ya kocha Miguel Gamondi kutoka Young African. Golini unafahamu kabisa yupo Djigui Diarra, screen protector, ubora wake umahiri wake katika lango kila mmoja anakuwa anafahamu, na namna ambavyo Djigui Diarra anavyocheza ni moja kati ya magolikipa wa kisasa kabisa, na ndio maana umeweza kushuhudia akiweza kuanzishwa kwenye mchezo huu wa leo muhimu kabisa. Kuna magolikipa wengi Yanga, kuna Abu Twalib Msheli yuko fiti, kuna Metacha Mnata yuko fiti, lakini wameanza na Djigui Diarra. Huku beki namba 2 watu walitarajia kwamba pengine anaweza kosekana katika mchezo huu, lakini yumo kama kawaida. Hapa nazungumzia Atola Yao Kouassi, unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambazo zina uwezo wa kupandisha mashambulizi zikarudi Katika ule ule ubora na uwezi kuona akiwa ameweza kutepeta, yani Waswahili wanasema kwamba ametepeta, yani amechoka kweli kweli, huwezi kuona kiasi hiko ambacho Yao Yao ambayo anaweza akafikia. Huku beki namba 3 waziri wa maji, hapa anazungumzia Lomalisa Mutambala Joyce. Lomalisa Mutambala, unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambazo kama ukimtizama kimwili unaweza kusema ni beki legevu na astahili kukaa katika namba hiyo, lakini shughuli yake wanafahamu wapinzani namna ambavyo wanavyokuwa wakiweza kukutana naye katika eneo lake. Amekuwa ni beki ambaye anasifika kwa kuweza kupiga tackling zenye uhakika, pasi zenye uhakika pia na kuweza kutengeneza cross, yani kumwaga zile cross zake ambazo mara nyingi zimekuwa na faida kubwa kweli kweli. Huku beki namba 4 anasimama Dickson Job, unafahamu shughuli yake, kijana mdogo kabisa, big brain defender, wenyewe wanapenda kumuita hivyo kutokana na namna ambavyo anatumia akili mingi kweli kweli katika kupanga safu yake pale na namna ambavyo anavyokuwa akiweza kucheza. Huku beki namba 5 mwalimu amependa kuweza kuanza na Ibrahim Bacca Afande, salute kwake, unafahamu shughuli yake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli na kikosi cha klabu ya Young African. Hivi karibuni mambo yamekuwa si yamekuwa ni makubwa kweli kweli, kiasi kwamba unashindwa kuelezea, na ndivyo inavyokuwaga katika soka kwamba lazima uchukue namba ya mtu. Wengi wanasema kama amechukua namba ya Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye sasa hivi imekuwa ngumu ngumu kweli kuweza kuanza kwenye kikosi cha klabu ya Young African chini ya kocha Miguel Gamondi. Huku namba 6 yupo daktari wa mpira, hapa nazungumzia si mwingine bali ni Aridi Aucho, unafahamu shughuli yake. Kwa muda amekosekana baada ya kuweza kupata majeraha na kufanyiwa operation mdogo, lakini sasa hivi unaambiwa mambo yako shwari shwari. Bulbul utaweza kushuhudia leo hii akiweza kumenyana dhidi ya Mamelodi Sundowns. Namba 7 sasa unakutana na Max Nzengeli, unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu makini kweli kweli, wenyewe wanapenda kumuita Mbappe wa Tanzania ama Mbappe wa Kongo, kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya uwanjani. Utulivu, umakini na usmart ndo kitu ambacho Pacome, Max Nzengeli ameweza kujaliwa. Huku unazungumzia namba 8. Namba 8 yupo mwenye mechi yake, si mwingine bali ni Mudathir Yahya Muda Day. Ndio siku yenyewe hii leo, ana kipi cha kuweza kuwa surprise wana Yanga, cha kuweza kuwaongezea kwenye kikosi chao? Tusubiri kuweza kuona yapi atakayoweza kujili. Huku namba 10 yupo Stephane Aziz Ki, moja kati ya funguo muhimu kabisa ambayo Mamelodi Sundowns wanapaswa kuweza kuificha ili Yanga wasije kuweza kuitumia kuweza kufungulia ushindi wa leo. Kwa hiyo watulie kabisa wakiwa makini na Aziz Ki. Huku unazungumzia namba 11 yupo Pacome Zouzoua, baada ya kelele nyingi kwamba pengine leo hatakuwemo, lakini umeweza kushuhudia kikosi kimetolewa na yumo ndani Pacome Zouzoua kama ilivyo kawaida. Hakuna ambaye atakosekana leo, hata kama mguu mmoja haupo itabidi ucheze tu. Huku namba 11 namba 10, namba 9 nilikuwa nimeacha kukwambia. Namba 9 ni Kennedy Musonda, unafahamu kabisa Zambian boy, naye pia ametoka katika majukumu yake ya timu ya taifa, kwa hiyo bado ana ile munkali ya kuweza kucheza robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hawa ni mabingwa pia kwa msimu ya nyuma iliyopita. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, kikosi umekionaje? Kiko.